Kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV, usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, gonga alama ya kengele. Leo tutaangalia mada inayohusu sababu za wasichana kuharibika, hasa hususan wanapokuwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Simaanishi kwamba wasichana wote wanaharibika kwa kipindi hicho, na simaanishi kwamba naenda kuyaongea hapa kwamba wengine hawahusu, hapana, la hasha. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha uharibifu wa kuharibika kwa wasichana hasa katika umri huu au katika kidato cha kwanza mpaka cha nne ni sababu ya kwanza ni mihemko, high body emotions. Mara nyingi kila binadamu amezaliwa na makuzi yake, amezaliwa katika namna moja ama nyingine, lakini pia anapofikia umri fulani kuna kuvunja ungo au kubarehe. Vitu vinavyotokea mara nyingi vinaweza kusababisha mihemko ambayo inazidi, na inapokosa uhimilivu basi mtu anaweza kujikuta katika matendo ambayo sio sahihi. Kwa ni muhimu sana kukaa na watu wanaomuelekeza cha kufanya na kuweza kuepukana na matatizo ambayo yanaweza kumletea madhara na kuweza kufifisha malengo yake. Lakini jambo la pili ni pamoja na ukosefu wa elimu ya jinsia, lack of gender education. Mara nyingi ukosefu wa maelekezo sahihi juu ya mabadiliko ya kimwili yanaweza kumsababishia msichana huyu kuharibika kitabia endapo hataambiwa kwamba mabadiliko ya kimwili yapo na yapo ni sehemu ya maisha ya kawaida, kama binadamu lazima apitie hayo. Kwa asipoambiwa namna hiyo, akapewa elimu ya kijinsia namna gani aishi sasa anapofikia katika umri huo, basi inaweza kumsababishia akakutana na makundi mabaya akamuingiza katika uharibifu wa kitabia, hasa hususan kujiingiza katika swala la mapenzi, ndoa za utotoni na kadhalika. Vitu hivyo vyote vinatokana na kukosa elimu ya mapema, elimu ya jinsia ambayo sisi wote ni wadau na tunatakiwa tuitoe kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa dogo zetu, kwa jamii yetu. Lakini jambo la tatu ni ushawishi wa makundi, peer pressure against groups, kwamba mara nyingi kuna marafiki ambao wengi huwa ni chanzo cha uharibifu wa tabia za watu wengine. Kuna watu ambao wapo wao kuharibu tabia za watu wengine ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia ni rafiki yupi ambaye anafaa kuendana naye. Kama unaona anakushawishi kufanya mambo ambayo sio sahihi, epukana naye, kaa naye mbali. Huyo hata kufikisha katika malengo yako. Wewe kama mwanafunzi, wewe kama kijana ambaye una umri kati ya miaka 13 mpaka 18, au wewe kama bado unasoma ni mwanafunzi, hakikisha unaacha mbali mahusiano. Watu wazuri wapo, utawakuta tu siku yoyote. Wewe fanikisha malengo yako, timiza malengo yako, jamii itakuruhusu, familia yako itakuruhusu kufanya yale unayotaka kufanya wakati ule ambao unatamani kuyafanya. Lakini kwa sasa hivi punguza mihemko, punguza mambo ambayo hayastahili, epukana na watu ambao wanakushawishi kufanya mambo ambayo sio sahihi yanayohusiana na mapenzi wakati wewe ni mwanafunzi. Lakini jambo la nne, tamaa binafsi. Mara nyingi binadamu yeyote amezaliwa kuwa na tamaa, lakini haimaanishi kwamba sasa hizo tamaa uziendekeze. Ni vizuri sana mwanajamii, mtu yeyote ambaye ni mdau wa elimu, mdau wa jinsia, mdau wa kulea jamii, basi uhakikishe kwamba unatoa elimu kwamba tamaa zipo, kila mtu ana tamaa, lakini haimaanishi sasa kuziwasha hizo tamaa. Ndio maana vitabu vya Mungu vimeelezea kwamba msizichochee tamaa zenu za ujanani. Lakini pia anasema msiyachochee mapenzi mpaka atakapoona vema yenyewe, mpaka utakapomaliza majukumu yako, utakapotimiza malengo yako, basi jamii itakuruhusu kwamba wewe unafaa kuwa mke wa mtu, unafaa kuwa mume wa mtu, basi mtaoana na utaenda kuanzisha familia yako na utaenjoy maisha bila stress, kwa sababu umeshatimiza malengo yako. Usipoyatimiza utaishi kwa hofu, kwa stress, na usiende huko, usifike huko. Lakini jambo la tano ni utazamaji wa filamu. Sababu nyingine utazamaji wa filamu au movie za mapenzi, love affairs films. Mara nyingi wasichana hata wavulana wa umri wa sekondari, kidato cha kwanza au kidato cha pili, kidato cha tatu na cha nne na kuendelea, tunawapa simu ikiwezekana, huenda mimi nasema kimakosa. Mara nyingi simu hizi zinaweza kuwa ni chanzo cha kufanya mawasiliano mengine ambayo illegal conversation, ambayo yanaweza kuwa yanasababisha wao kutumbukia katika hali ya matatizo. Kama sio lazima, haina haja kumpa simu. Lakini pia wanaingia wengine kwenye PC, TV, wanaona movie hizo, wanakuazima CD. Angalia mwanao anapenda kuangalia movie za aina gani. Kama ni movie zinazohusisha mapenzi, mkanye, ikiwezekana badilishe. Hayo mambo ni mambo tu ya kupenda kuangalia. Inawezekana muangalie basi, aangalie hata mambo ya vita, aende jeshini. Kwa nini afuatie mapenzi peke yake na yeye ni mtoto? Mwepushe na hilo ili uweze kumsaidia.
Sio vizuri sana mara nyingi kuchochea tamaa ili uweze kuona kwamba kwa wakati huo kwamba tamaa sasa inakuendesha, kama nimefanya kwa sababu tamaa za kuendesha. Hapana, haiko hivyo. Hata sisi tumepitia huko, na hata baba yako, mama yako na watu wengine wanaokuzunguka nao wamepitia hapo, lakini wameishi vizuri na hamna shida yoyote. Lakini jambo la tano na jambo la sita ni swala la upweke, jambo ambalo kusababisha uharibifu pia wa tabia hasa katika umri huu, katika level hii ya elimu ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, pamoja na kukaa mpweke, loneliness. Mara nyingi mtu anapokuwa mpweke, kinachomjia kichwani anaweza kuwa anafikiria vitu ambavyo vingine kabisa haviko na haviko katika hali ya kumtukuza Mungu. Mara nyingi katika umri huu wa ujanani, katika umri wa mihemko, umri wa kubalehe na kuvunja ungo, mara nyingi mawazo mengi sio mawazo mazuri. Unaweza kuwa unafikiria kitu, labda kuna mtu alishakuingizia swala la mahusiano, muda mwingi unakaa unamwaza. Kwa nini? Usikae mpweke, jifanyishe kazi, kuwa na bidii ya kazi, kuwa busy, fanya mazoezi, soma vitabu na kadhalika, fanya homework ulizopewa, kazi za nyumbani ulizopewa, ili uweze kuepukana na kufikiria vitu ambavyo vinaweza kukutoa kwenye mustakabali wa malengo yako. Lakini jambo la saba ni pamoja na wengine wasichana wanajiingiza katika masuala haya baada ya kufanyiwa vitendo visivyofaa, hususan swala la kubakwa, lakini pia kushikwashikwa bila ridhaa. Kwa mfano tunasema raped and being forced or forced touching. Mara nyingi wasichana sawa, wana mihemko ni sahihi, wamebadilika, wamevunja ungo ni sahihi, wana mabadiliko ya kitabia, kihisia na kadhalika. Lakini mara nyingi msichana anaweza akajikuta labda ametumbukia kwenye mahusiano kimakosa. Sasa wengi mara nyingi huwa wanabakwa, hawafanyi swala la mahusiano kwa ridhaa yao. Sawa, kuna watu wanawapenda, lakini wanaume mara nyingi ni wajanja, wanaingiza katika mtego ili waweze kuingia katika hali ya uharibifu, na hiyo inapowatokea kwa kweli wanajikuta wamebakwa, na ili kuacha na au kusema inakuwa ni ngumu. Badala yake anaona kama sasa anaanza kuzoea kufanya mambo hayo, kumbe anaharibika kisaikolojia, anaharibika kitabia, na jamii pia inamuona ni mtu ambaye hafai, na mwisho wa siku anaweza kajikataa, kajikinaa, akaamua tu kuacha shule na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwalinda watu hao ili waweze kuepukana na matendo kama haya ya kubakwa, na sisi wanaume tuwe ni mabalozi wa kwanza kwa kuweza kukataza au kuacha kuweza kuwafanyia matendo yasiyofaa wasichana hawa, kwa maana kwamba ni taifa la kesho, pia ni jamii yetu. Tuwapende, tuwalinde, tuwaheshimu. Hiyo itakuwa ni kitu cha muhimu sana, na hata taifa pia litakuwa na watu wanaojiheshimu, itakuwa na jamii inayojiheshimu na itapata pia kizazi kinachojiheshimu. Lakini tufanyeje sasa baada ya hapo? Kitu cha kufanya cha kwanza, msichana huyu lazima tuhakikishe tunamfanya awe busy. Mara nyingi afanye muhusishe na masuala ya Mungu zaidi, afanye sala, aombe anapoenda kanisani, lakini pia uhakikishe unamwangalia, je, anaenda katika hali ya usahihi? Mara nyingi mwingine anaweza kukuaga anaenda kanisani, kumbe hafiki anakoenda. Kwa hakikisha unafanya connection na kule anakoelekea, je, anafika kwa wakati na anarudi kwa wakati. Usimbane sana, lakini hakikisha unafuatilia anachokifanya. Jambo la pili, awe busy na kazi hasa za nyumbani, za shuleni na kadhalika, ili ikiwezekana asipate muda wa kuanza kufikiria mambo ambayo hayafai kabisa. Lakini jambo la tatu, hakikisha anafanya mazoezi. Fanya mazoezi yanayowezekana ya nyumbani, kuruka kamba, kucheza mdako na kadhalika na wenzake. Hiyo itamfanya kutoka kufikiria mambo ambayo hayafai kabisa. Lakini pia atumie simu penye ulazima tu. Ikiwezekana usimpe simu msichana katika umri huu, maana yake wewe unaweza atatafuta material na kadhalika. Ni sahihi, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, inawezekana utofauti wa sisi na wazungu ni kitu kidogo tu, kwamba wale yao na kwetu inawezekana ni tofauti, na mazingira ya mihemko ya kwetu na kwao inawezekana ni tofauti. Huwezi kuamini, lakini jitahidi tu kuamini hivyo kwamba usimpe simu pasipokuwa na ulazima, itakusaidia sana. Lakini jambo jingine ni pamoja na akiagizwa mara nyingi asikawie kurudi. Usimwache tu kwamba anaagizwa dukani naenda na kaa nusu saa, wewe unacheka tu unaona ni sawa. Hapana, wakati mwingine mfuatilie kujua, je, anapoelekea huko huwa anaenda kufanya nini. Si kila wakati utakuwa unamfuatilia, lakini angalau mara chache jitahidi kumfuatilia kujua anachokifanya. Hiyo itasaidia sana. Kwa ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, nikushukuru sana na nikuombe sana usisahau kusubscribe channel yangu hii ya B12 Active TV. Wote tuwalee watoto, Tuhakikishe tunajua ni sababu zipi zinazoweza kusababisha uharibifu wa tabia zao ili tuweze kuwasaidia kuanzia hapo, hususan mihemko, lakini pia ukosefu wa elimu ya jinsia, lakini pia ushawishi wa makundi kutoka kwa marafiki wazuri, wabaya, lakini pia kuna tamaa binafsi. Na jambo la tano ni pamoja na utazamaji wa filamu hasa zinazohusisha mapenzi na kadhalika, lakini pia upweke wa mtoto husika. Na jambo jingine ni swala la kubakwa au kushikwashikwa kila mara bila ridhaa au kuwa na ridhaa lakini kwa kutokuelewa. Lakini jambo jingine inaweza kuwa ni kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekisahau. Jambo jingine ni pamoja na matumizi ya simu. Matumizi ya simu, kama nampa simu aweze kutumia akiwa nyumbani, na penyewe sio vizuri mara nyingi, kwa sababu hiyo inaweza kutumia kufanya mawasiliano na kuangalia vitu ambavyo vinaweza kumletea madhara katika maisha yake. Lakini vingine ni vijizawadi vidogo vidogo kutoka kwa watu wanaomzunguka, wengine ni majirani, lakini wengine ni watu wa mbali. Asipende kuwa mtu wa kupokea zawadi katika umri huo. Nimekuletea zawadi, yani mtu tu nimekuletea zawadi. Maana yake ataanza kushawishika sasa kumpenda mtu na atamuingiza katika mtego wa kuweza kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti mambo hayo na kuweza kumsaidia, kumpa elimu, kitu kikubwa ni elimu na si kutumia nguvu sana. Anaamini ataweza kubadilika na kufanya mambo yanayostahili zaidi. Nikushukuru sana na narudia tena nikuombe usisahau kusubscribe channel yangu hii ya B12 Active TV. Ubarikiwe sana. I salute to you. Asante.